Nisome kwako taarifa, nilete kwako taarifa ya wadau wa elimu ambayo imeandaliwa leo mwezi Februari 2024. Na kwa ridhaa yako, kwa sababu pia tumejaribu kuidisplay hapa, kuna ambao watabahatika kuweza kuiona kama sio kwa mbali, basi maeneo mengine kwa ridhaa yako nisome kwa summary kidogo ili kuokoa muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na utangulizi. Kikao cha wadau wa elimu ni fursa muhimu inayotoa nafasi kwa watu wa kada mbalimbali kutoa maoni, ushauri, mawazo na mapendekezo ambayo yakikubalika yatawekwa katika utekelezaji kama maazimio. Ni vema fursa hii ikatumika vizuri kwa mustakabali wa maendeleo ya elimu katika wilaya yetu. Ili kupata tija katika kikao hiki, ni vyema kila kipengele au eneo litakalowasilishwa kuchangiwa vya kutosha na kutoa maoni na ushauri ambao baadaye utawekwa utaratibu wa utekelezaji wake. Kumbuke kwamba kikao hiki ni sehemu ndogo ya uwakilishi wa jamii iliyopo katika maeneo mbalimbali kutoka ndani ya wilaya yetu. Tunatoa rai kwa wajumbe wote kushiriki kikamilifu ili kufikia malengo tutakayojiwekea. Ili kupata ufanisi na kuweza kuinua kiwango cha taaluma na hatimaye ufaulu pamoja na mambo mengine, baadhi ya mahitaji ya msingi yanaweza kufanikisha azma hiyo ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, mazingira bora ya kufundishia na kujifunzia. Mbili, uwepo wa walimu wa kutosha kulingana na mikondo. Tatu, uwepo wa miundombinu muhimu ya shule. Nne, mahitaji muhimu ya wanafunzi. Tano, mahusiano mazuri baina ya walimu, wazazi pamoja na walezi, lakini wanafunzi na jamii kwa ujumla. Sita, ushiriki wa jamii au wadau katika masuala muhimu ya kielimu. Saba, viongozi kuhamasisha jamii katika masuala ya maendeleo ya elimu katika maeneo yao. Na nane, ni motisha kwa wanafunzi na walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa ya shule na idadi ya wanafunzi katika wilaya ya Mafia. Wilaya ya Mafia ina jumla ya shule za msingi 38. Kati ya hizo shule 36 ni za serikali na 2 ni za binafsi, zikiwa na jumla ya wanafunzi 13,160. Kati ya hao wavulana ni 6,541 na wasichana ni 6,619. Shule za sekondari zipo 9 ambapo zote ni shule za serikali. Idadi ya wanafunzi wa shule za sekondari ni 4,481 ikiwemo wavulana 2,157 na wasichana 2,324. Tumeweka jedwali ambalo linaonyesha mchanganuo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilete kwako taarifa ya uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali na darasa la kwanza. Tangu serikali ilipotangaza mpango wa elimu bila malipo kuanzia mwaka 2016, hali ya uandikishaji kwa ngazi zote kuanzia elimu ya awali, msingi na sekondari imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali kwa mwaka 2023, wilaya ilikuwa na lengo la kuandikisha wanafunzi 1030 wakiwemo wavulana 478 na wasichana 552. Jumla ya wanafunzi 1413 wakiwemo wavulana 700 na wasichana 713 waliandikishwa, sawa na asilimia 137.07. Hii ni kwa mwaka jana wa 2023. Lakini kwa mwaka huu 2024 lengo la wilaya ni kuandikisha wanafunzi wa awali 1681 wakiwemo wavulana 819 na wasichana 862. Hadi kufikia tarehe 9 mwezi wa pili 2024, jumla ya wanafunzi 1057 wakiwemo wavulana 501 na wasichana 566 sawa na asilimia 62.88 wameandikishwa. Lakini pia uandikishaji huu unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali, darasa la kwanza, hii tumejaribu kuweka miaka miwili tuangalie jinsi tunavyokwenda. Kwa mwaka 2023 wilaya ilikuwa na lengo la kuandikisha wanafunzi 1430 9 wakiwemo wavulana 654 na wasichana 785. Jumla ya wanafunzi 1620 wakiwemo wavulana 823 na wasichana 797 waliandikishwa sawa na asilimia 112.58 ya maoteo. Lakini kwa mwaka huu sasa wa 2024 lengo la wilaya ni kuandikisha wanafunzi 1554 wakiwemo wavulana 758 na wasichana 796. Hadi kufikia tarehe 6 ya mwezi wa pili, jumla ya wanafunzi 1624 wakiwemo wavulana 807 na wasichana 817 sawa na asilimia 104 wameandikishwa na bado uandikishaji unaendelea. Kwa tafsiri hiyo, kwa mwaka huu kwa darasa la kwanza tayari tumefikia asilimia 100 na tumeshafikia lengo na bado tunaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jedwali ambalo litakuwa linafafanua vizuri zaidi. Naomba niende kwenye kipengele kinachofuata, uandikishaji wa wanakisomo cha elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi. Hawa ni wanafahamika kwa jina la kitaalamu MEMKWA. Kwa mwaka wa 2023 tulikuwa na wanakisomo wa MEMKWA 29 waliandikishwa, wakiwemo 17 wavulana na 12 wasichana. Lakini kwa mwaka huu bado idadi sio kubwa sana kulingana na mfumo wao, ambapo walioandikishwa ni mmoja hadi sasa hivi, lakini pia bado uandikishaji unaendelea katika eneo hilo la MEMKWA. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye hali ya kuripoti kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa mwaka 2023 wanafunzi waliofaulu mtihani wa kumaliza elimu ya msingi walikuwa ni 1463 wakiwemo wavulana 703 na wasichana 760, ambapo wote wamechaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi Machi 2023, idadi ya wanafunzi walioripoti kidato cha kwanza kwa shule za kata ilikuwa ni 1456 wakiwemo wavulana 700 na wasichana 756 sawa na asilimia 99.5 ya waliochaguliwa. Wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka huu wa 2024 ni wanafunzi 1334 wakiwemo wavulana 654 na wasichana 680. Hadi tarehe 9 mwezi Februari mwaka huu 2024, idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza walioripoti ni 1323 wakiwemo wavulana 648 na wasichana 675 sawa na asilimia 99.2 ya waliochaguliwa. Uandikishaji unaendelea kwa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya walimu katika wilaya ya Mafia. Wilaya ina jumla ya walimu 242 wa shule za awali na msingi, ambapo kati hao walimu 300, kati ya mahitaji ya walimu 383 ya wanaohitajika. Hivyo katika idara ya elimu awali na msingi kuna upungufu wa walimu 141 sawa na asilimia 36.8. Kwa upande wa shule za sekondari kuna jumla ya walimu 105 kati ya walimu 222 wanaohitajika. Hivyo kuna upungufu wa walimu 117 sawa na asilimia 52.7. Aidha, serikali inaendelea kuajiri walimu ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa walimu. Mwaka 2020, 21 na 20, 22, 23 wilaya ilipokea walimu wa ajira mpya 24 wa shule za sekondari. Kwa upande wa shule za msingi, wilaya haikupata walimu wa ajira mpya katika kipindi hicho. Tumeweka jedwali la upungufu wa walimu ambalo nafikiri linaonekana hapo. Kwa ridhaa yako, naomba niende katika hali ya ufaulu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya ufaulu katika darasa la saba. Mwaka 2022 ufaulu wa watahiniwa darasa la saba kwa wilaya ya Mafia ulikuwa ni asilimia 85.03, na katika mkoa Wilaya ilishika nafasi ya 4. Mwaka 2023 ambao ni mwaka jana, kiwango cha ufaulu kilikuwa ni asilimia 77.63 na hivyo na wilaya kushika nafasi ya 8 kimkoa. Matokeo hayo yanaonyesha kuwa kiwango cha ufaulu kimeshuka kwa asilimia 7.4. Tumeweka jedwali ambalo linaonyesha hapo ile 7.4, ina maana tumeporomoka. Lakini pia kuna jedwali lingine ambalo linaonyesha ufaulu wa kidato cha wa darasa la 4 ambapo wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa ni 1743, lakini waliofaulu walikuwa ni 1431 sawa na asilimia 82.1. Lakini pia katika eneo hilo ukilinganisha na mwaka 2022 nako tumeshuka kwa asilimia 8.4. Kwa kote hapo pamepungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihamie idara ya elimu sekondari, ufaulu wa kidato cha pili. Ufaulu wa mwaka wa wanafunzi wa kidato cha pili umepanda kutoka asilimia 75.5 mwaka 2022 na kufikia asilimia 87.1 kwa mwaka jana wa 2023. Aidha, idadi ya wanafunzi wanaokariri darasa imepungua kutoka 245 mwaka 2022 hadi kuwa 131 mwaka 2023. Tumeweka na jedwali pale kuonyesha mchanganuo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kidato cha 4. Ufaulu wa kidato cha 4, wilaya imekuwa ikifanya vizuri kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 kwa miaka 4 mfululizo. Hii inatokana na jitihada za makusudi zilizofanywa na wilaya kwa kushirikiana na wadau.